شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Naam, ni tukio la ufunguzi wa msikiti katika eneo la Bagamoyo katika mkoa huu wa Pwani. Kwa mara ya kwanza msikiti huu unafunguliwa na mwenyekiti wa taasisi wa Al-Wadud Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami, ndio ambaye mgeni rasmi katika ufunguzi huu, na waumini wapo hapa kwa ajili ya ufunguzi. Tukio la ufunguzi wa msikiti linaendelea na tayari msikiti tayari umefunguliwa na waumini wanaanza kuingia katika msikiti, na hivyo ndivyo ambavyo msikiti huu wa Bagamoyo Masjid Al-Hinai ndivyo ambavyo umefunguliwa siku ya tarehe 15 leo ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Ndivyo ambavyo msikiti umefunguliwa na waumini tayari wanaanza kuingia kwa ajili ya utekelezaji wa swala ya dhuhuri.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye Mwenyezi Mungu kutujalia kufika katika hii siku ya leo mpaka tunapata ufunguzi wa hii msikiti. Ni jambo kubwa sana, kwa sababu kuna watu wana mabilioni, sio mamilioni, mabilioni ya pesa, lakini hawafanyi kitu. Kwa hiyo tuwaombee Mwenyezi Mungu wale watu wote ambaye amechangia sadaka hii na Sheikh wetu Abdul Qadir Jahdhami, waambie watu wa Omani bado tuko nao, na hawa Waislamu walioko hapa wataombea wao Mwenyezi Mungu, na kila mwenye shida yake aombe kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameahidi kwa kila atakayejenga msikiti, yeye Mwenyezi Mungu atajengea nyumba peponi. Kwa hiyo tunaomba nyumba yake peponi ikawe ni nyumba ya thawabu, kuwe na kila kitu ambayo anataka. Basi leo sitakuwa na mengi, ila watu wote, Waislamu wote ambao yuko ulimwenguni, hii ndo kasi ya Mwenyezi Mungu. Na hii aliyofungua Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kwa taasisi ya Al-Wadud ndo kitu ambao Waislamu wote duniani wanatakiwa wafanye.
Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo tukaweza tukafika hapa tukiwa wazima na kuja kuzindua msikiti huu Masjid Al-Hinai. Masjid Al-Hinai ni moja katika makabila ambazo ziko nchini Omani, lakini vile vile ukienda kule Rufiji pia wapo Malhinai pia. Kwa kuna Waarabu pia kule Rufiji wa Malhinai wapo maarufu sana. Na tumshukuru Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa Abdallah Kilima, balozi wa Tanzania nchini Omani, ambaye tunashirikiana naye sana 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 katika mambo ya kheri. Alinipigia simu baada ya kuzungumza na Ukhti Faida, akamwambia bwana, kuna hitajika msikiti Bagamoyo. Kwa kweli alinitumia ile video, nikaona dah, hapa kweli panahitajia msikiti.
Na nilihudhuria, nilikuja mwenyewe hapa tukakaa, sijui kama ni hapa au vipi, lakini hapa hapa tukasema tuujenge msikiti. Kwa hiyo alhamdulillah rabbil alamin, leo tumekuja kuuzindua msikiti, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mheshimiwa balozi tunashirikiana naye sana katika mambo ya kheri, na ndio maana ukaona leo tumefika hapa. Kama si Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe kutuleta hapa kutuambia mwende Bagamoyo, tusingepafika, tusingepajua. Tunatoa shukrani kwa familia ya Al-Hinai kwa mchango wao mkubwa sana ambao wamejenga msikiti huu. Msikiti huu umejengwa na familia hiyo Al-Hinai. Hatukuchukua pesa kwa mtu yote mwingine ila kwao peke yao. Wamesema sisi tutaukafiri msikiti wote kujenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na alhamdulillah leo tumekuja kufungua kwa niaba yao. Wao wanajua tu jina uko Bagamoyo, lakini sehemu yenyewe hawaijui. Kwa tunatoa shukrani sana ndugu zangu Al-Hinai ambaye mmejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atalipeni malipo ya duniani na kesho al-Firdaus al-A'la. Kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan bana Allahu qasra fil janna. Yule ambaye anajenga msikiti, nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humjengea nyumba ya kifahari katika pepo zake, na moja wanasema ni ile Firdaus al-A'la. Kwa hiyo inshallah familia nzima Mwenyezi Mungu inshallah atakuwa amewekeni Firdaus na kusubirini biidhnillah kama hadithi ilivyosema.
شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.